Katika jimbo lenye kata 19, kuanzia Novemba mpaka Juni tulishapata shilingi bilioni 1 na milioni 791,816,821. Na kwa sababu ya muda nisingependa kusoma, lakini kila kata imepata hela za kutosha kuendesha miradi ya maendeleo ambayo tumeiona. Kata ya Shitage walipata 47 milioni, kata ya Bukumbi milioni 191, kata ya Igulungu milioni 63, kata ya Usagali milioni 137, kata ya Ibili milioni 491, kata ya Makazi milioni 43 na kuendelea kata zetu zote. Lakini kata ya Lolangulu hii ilipokuja kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Oktoba tumepata hela nyingi sana mheshimiwa. Tumepata moja, hela za tozo tunazoziita shilingi milioni 250 kwenye kituo hiki, na tulikuwa tumekusudia kupeleka hela hizi kwenye kituo cha zahanati. Ipo zahanati inayojengwa hapo ya zamani, lakini tukataka kuibembeleza tunyenyue iwe kituo cha afya. Rais akasema hapana, na wapeni shilingi milioni 500. Kwanza akatupa milioni 250, na mpaka leo tumetumia milioni 87 tu katika milioni 200 zile na 50. Hela nyingine bado zipo. Ujenzi wa nyumba unaenda kwa kukomaa. Hatujengi kila siku ruru litaanguka. Tunajenga, tunasubiri, tunajenga, lakini hela zote zipo za kumalizia hii OPD na sehemu ya jengo linalojengwa pale mbele. Lakini katika kipindi hiki vile vile tumepata shilingi milioni 500. Kulikuwa na shida kubwa tulipokuchukua pale Sikonge, ni sehemu ya Tabora Kaskazini, kata ya inaitwa kata ya Ilolangulu KCCA, penye daraja pale palikuwa hakuna kiungo cha kuja huku kwa barabara mpaka tupite mjini. Tumepewa milioni 500 kujenga barabara kutoka hapa Lolangulu iende Isenga ikatokee KCCA. Lakini pia tumepata shilingi milioni 100 ya madarasa. Jumla kwa hela hizi za Uviko, hela za Uviko pamoja na IMF tumepata jumla ya shilingi karibu bilioni 6 na milioni 200, na zote tumeziandika vizuri sana kwenye maelezo yetu humu ndani. Lakini kikubwa zaidi tu tumepata madarasa 23 kwenye hela hizo, lakini vile vile tumepata barabara 5, na barabara hizo zina hela ya shilingi bilioni 1 na milioni 500. Ziko katika kata za Lolangulu, lakini pia kata ya Shitage, kata ya Igulungu, lakini vile vile kata ya Bukumbi. Tumepata hela nyingine zaidi. Haya nayataja ni hela ambazo zimekuja kwa ajili ya Uviko na hela za IMF. Lakini kabla ya hapo kuna umeme wa REA. Tuna vijiji vingi sisi. Wakati tunaanza uongozi huu wa awamu ya sita tulikuwa hata kijiji kimoja cha umeme kinawaka hakuna. Leo tuna vijiji 37 kwa maelezo ya injinia wa TANESCO vina umeme na vijiji 60 havina umeme. Lakini vyote vimo kwenye mpango wa REA 3.2.
Napenda niwashukuru kwa sababu mmeletewa mradi hapa wa kituo cha afya. Nimekuta huu mradi tayari mmeshajenga, mmeshaanza ujenzi na mmetumia fedha milioni 80 na kitu tu katika milioni 250. Hongereni sana kwa wananchi wa Uyui na Lolangulu kusimamia vizuri mradi wetu. Hakika mradi upo. Mimi nimeshaongea na wenzetu wataalamu hakikisha mradi unakamilika. Lakini vile vile kuna mambo mengine tumeshauriana, haya ni mambo ya kiufundi. Lakini wapongezeni wananchi kwa sababu mara nyingi fedha zinapoenda watu wengine ndio wanaweka uwanja kuvutana sasa. Wajenge hapa, wajenge hapa, wajenge kata hii, wajenge kata hii. Lakini nyinyi hapo Uyui kwa kweli mambo yenu yanaenda vizuri. Hongereni sana wilaya ya Uyui, maana miradi yote mnaitekeleza vizuri na mnaijenga kwa wakati. Nisipowasifia mtapata moyo. Mimi nawasifieni ili muongeze spidi na mkamilishe miradi yenu mlionayo iweze kuleta tija. CCM oyee! Nimetoka kata ya Isila, nimeona kuna mradi pale wa zahanati. Nimefika hapa nimekuta mradi huu wa kituo cha afya.
Pale wamepelekea milioni 50, nyinyi hapa mmeletewa milioni 250. Kwa hili ni jambo jema. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan bado anawatambua na anawapenda na anaendelea kuthamini kazi zenu mnazozifanya, lakini anaendelea kuwajali wananchi wake katika wilaya hii ya Uyui. Hongereni sana.